Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Okay.
Naona bwana, hizi picha za Esma akiwa na watoto wake toka juzi zina trend sana.
Zinasambaa mitandaoni.
Sasa bwana wakapata kumbe bwana kuna mtu ambaye alikopiwa.
Okay.
Lakini huyu yeye alikuwa na familia yake. Mume, mke, watoto.
Lakini Esma vile hivyo.
Lakini Hamisa single mama eti.
Esma naye pia hivyo hivyo. Maanake naye ni familia yake. Yaani mama, watoto.
Lakini ampeleza mume wa sasa.
Mme hayupo kwa sababu hapo angesema mme wote wangekuwa takiwa wawepo wanaume wawili. Kwa sababu kila mtoto pia anakuwa na babake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na yeye alikuwa akafanania na hiyo picha ambayo mwamba alikuwa na familia yake, baba watoto, baba mama watoto. Sasa watu wanasema kwenda mbali kwamba ameiga. Lakini jamani, hii dunia hii
Karima Story anasema kwamba wamemwambukiza mpaka dada mtu kakopi.
kukopi.
Wamemwambukiza mpaka dada mtu kukopi.
Kwa sababu unajua Diamond waga na kuaga na skendo za kuwa amekopi, amefanya nini. Sasa hii imerudi mpaka imeenda mpaka kwa Esma.
Dada mtu.
Esma naye amekuwa ni mtu wa kukopi mapicha picha mpaka mapozi ya watu anakuwa na kopi. Kwani kuna ubaya gani? Kwa sababu mimi naamini kwanza hakuna mtu ambaye kwa sasa hivi unaweza create kitu kwa OG, labda ubadilishe tu idea kwamba idea hii ilikuwa hivi basi mimi nafanya hivi. Lakini sio kutengeneza kitu kipya cha kwako unakuwa ni kazi sana. By the way, unakuta pia mtu anasema kwamba hii pose mimi nimelipenda sana. Kuna watu wengi ambao unakuta amekaa mkao fulani anasema kapozi kakali sana, mimi siku nipige picha kama la mtu fulani. Kwa hiyo na yeye Esma alipenda, ndio maana alipopata nafasi ya kupiga picha akawa amepiga pozi hilo, lakini watu wanasema kwamba amemwiga kaka yake, naye kwanza kuwa na copy watu.
Huyu anasema ripoti tulizokuwa nazo, msanii wenu wa Instagram anadaiwa kodi huko. Alikimbia kwenye nyumba bila kumaliza kodi ya watu. Mwambieni alipe.
Jeshi akiwa huko Marekani anapata tuhuma nzito sana za kukimbia na hela za mzee, alafu naambiwa mzee anaumwa.
Anaumwa.
Sasa unajua ni laana hizo. Kama ni kweli yani unajua mzee afu unajikuta sasa Mungu alivyo ajabu, mzee yule anasema sina pesa ya matibabu, nataka pesa nikatibiwe. Mungu anamuita. Anasema Harmonize umesababisha mpaka mzee wa watu kameondoka, sababu ungemlipa pesa wewe angetibiwa angepona. Inakuwa ni mamikosi hayo. Kwa hiyo inabidi Harmonize aweze kujisa hizo hela ambazo akapiga kwenye show kule, ambazo kashalipwa, amchekie tu mzee, amtumie hata kiasi fulani, kwamba mzee nikirudi tutazungumza zaidi.
Sasa kwamba koo anatuambia sisi, kwani walipompangishia sisi tulikuwepo? Wananchi walikuwepo.
Mimi napangisha hiyo nyumba. Lakini sheria yeye kaomba msaada labda kwamba nyie waandishi wa
Anasema Ativa anadaiwa hela za kiume milioni 150.
hela nyingi sana hizo kuzilipa ni kazi, alafu nyumba tu umeshahama. Yaani imagine tu ingekuwa ni wewe.
Milioni 150 mwanangu, mbona inakaribia kule kwenye deni lile la Wasafi milioni 600.
Yaje.
Milioni 150, unajua tayari hapo tumeshaanza kupiga hatua kabisa.
Yaani hapo ni sawa na wewe. Unajua kulipa sehemu ambapo umepanga nyumba ni kazi. Yaani ulipe deni. Yaani sawa ulikuwa umelala lodge alafu umebahatika kutoka alafu unakuja mtu anakudaia anakuambia wewe ulilala, yaani huwezi kulipa, anakuambia siwezi, yaani mimi kwanza sirudi pale.
Asategemea na mikataba.
Kwa hiyo mshikaji kwamba atakuwa na mkataba.
Alikuwa amefunga mkataba pale, na mkataba kweli unaonesha Harmonize bwana alikaa kwa muda fulani pasipo kulipa.
Maisha alikaa kwa muda fulani. Limwamba zakakataa. Yaani umenikuta kwa sababu sipo kwenye ile nyumba. Mimi nitoka zamani sana. Mkataba ulifika siku fulani mimi nikawa nimeondoka. Sasa wewe kwa nini muda wote huo mpaka
Hamna, inategemea na vithibitisho vipo ndugu yangu.
vipi? Kwa mfano tumefunga mkataba wewe, kwa sababu kawaida sikia, mkataba upo.
Wewe tatizo lako wewe umeshazoea kupanga kwenye hizi nyumba za 50,000 50,000.
Mkataba upo kwa sababu kila nyumba unapopanga mkataba unapopanga sawa kwamba umeingia tarehe ngapi, umelipia kiasi fulani cha pesa, sawa?
Mkataba ni wa kawaida.
Umelipa labda mwaka mzima. Umeingia tarehe 2 mwezi wa 9 mpaka mwezi wa utakapofika tarehe
Ndio maana nikakwambia wewe umeshazoea hizi mikataba za kwenye 50,000 50,000. Uweze ukajua sasa kule walipanga wakalipia shilingi. Mi sijawahi kupanga kwenye gorofa
Sio, yani mimi nakwambia mkataba ni ule ule.
au
Yaani mkataba wa nyumba ni ule ule kwamba sehemu yoyote kwamba umeingia tarehe ngapi utatoka umelipia kiasi hiki cha pesa.
sehemu yoyote.
Kwa hiyo siku ukisha tena hii mkataba hii tarehe kisha mimi nakuja kuchukua pesa yangu. Sasa kwa nini aliniacha nikabaki mpaka miaka 3 haijii pesa?
Wewe mdangaji wa Harmonize.
Mimi nilipa pesa. Yaani sheria ni pana sana ndugu yangu. Yaani sheria mshangaa Harmonize anakuambia hauna kosa. Kweli mzee, kwa nini ulimwacha miaka yote akakaa bure?
Lakini sasa unakuwa udhulumaji.
Si ndio hapo ni udhulumaji, si unyama tu duniani kama magaidi wanaanza gaji, si hivyo tu. Mzee anaanza kulia tu, mmedhulumu haki yangu. Kwa ndio hivyo.
Kwa sasa kwamba picha kakopi, wewe umeanza lini kupiga picha mpaka unafahamu kwamba watu wanakopi picha?
Yale maswali yanaulizwa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nimesema wanaosema kakopi, je, wao ndo walikuwa wa kwanza kupiga au maana hakuna kipya chini ya jua?
Kweli.
Sasa kwamba sasa tatizo nini? Mbona washwa kweli kweli? Anasema kuna jipya gani chini ya jua hii?
Hakuna kipya.
Chini ya jua hili hakuna jipya.
Hakuna jipya. Hata Masanja alishai kuimba.
Anasema kwamba na aliyekopi maneno kutoka kwenye mziki wa mwenzie vipi?
Nani?
Aliyekopi maneno kutoka kwenye mziki wa mwenzie.
Hamisa Mobetto. Vipi, mbona muongelei? Au nani?
Hamisa akakopi maneno kutoka kwenye mziki wa mwenzie?
Au nani leo? Si ndio ameandika maneno ya Rick Ross au nani? Tena ni Timzali hao labda hata namwambia leo. Mbona muongelei yeye?
Umegasa kwamba we naye umeishiwa kalale. Umegasa kwamba anaweka kopi kwa sababu kwamba Petimani angechukua nafasi mbele ya mama mtu.
Angekuja akasimama kule, akasimama na yeye ili iweze kusound zaidi. Lakini ndio hivyo, hana nafasi asio kwenye ile familia ya Mama Dangote. Mama Dangote asiwe amesha, mtoto wa Mama Dangote ambaye ni Esma asiwe amesha move na maisha mengine kabisa.
Sasa kwamba kaka mtu kashaambukizwa, kwamba kashamwambukiza.
Okay.
Kwa sababu kwamba nilijua tu lazima kaiga mahali sio yake.
Sio bure. Watu wa Insta na mambo. Kwa maana yake yani hapa takuwa kuna kitu.
Kwa hiyo ukiona kitu kizuri utake ku appreciate kwamba hii.
Lakini unajua mtu hadi anatumia muda aanza kutafuta picha. Yaani hii picha kweli itakuwa kweli haja. Kweli ndio yeye mvumbuzi, kweli ndio wa kwanza. Yaani ule ni wivu wa maendeleo. Labda ukuta mtu ndio kina Fema anaposti video zao, zile picha zao za mafashion. Sasa Hamisa huyu wa Esma nani Fema atakuwa ameiga sehemu. Waanza kutafuta wapi kisha kuiona. Akishaipata anakuja kuiposti, anawapostia wananchi sasa kama unaona kaiga sehemu hii. Inakuwa sio poa, sio hata ipendezi wala sio ujanja.
Kwa sababu kwamba hapo kakosekana peti tu, kwa sababu kwamba we naye umezidi. Sasa kwamba sijui wewe ukoje. Unavyotukopiaga wewe huoni aibu? Wala nyumbu muoni kwamba anakopi pia?
Hamisa nani Wema Sepetu?
Nyumbu. Nyumbu ni wema eh?
Nyimbo si ndo Wema.
Kwa sababu kwamba kakopi kwao, kwamba kukopi kwao iko kwa damu.
Familia.
Familia.
Ni kukopi, ni mwendo wa kukopi. Hakuna kutengeneza cha kwako, ni mwendo wa kukopi. Sio mbaya lakini.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini sita pite nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.